Na miongoni mwa sifa za jina Shaaban, pengine ni kwa mara kwanza watasikia haya, karibu sifa 7 za maana kabisa kwa jina hili la Shaaban, hasa ikiwa amepewa mwanamume Shaaban. Hebu sikilizeni sifa zake anafaa kuwa nazo huyu Shaaban, halafu mtutafutie katika mashaabani ambao waliopo mnawafahamu. Je, wanasifika na sifa hizi? Sifa ya kwanza, insanun jaddun wa sahibu shakhsiyatin hujumiyatin. Insanun jadd maana yake ni mwanamume mwenye juhudi, juhudi, pana mvivu, hapana mwenye kuchoka choka haraka haraka, juhudi, na mwenye hadhi, yani shakhsia ni kama personality ambapo haikai hivi hivi, ikitishwa inavamia. Shakhsiyatin hujumiyatin, sahibu shakhsiyatin hujumiyatin. Sifa ya pili, insanun yatahammalu almas'uliyati alkabira, ni mwanamume ambaye, sisemi mtu, sasa ni mwanamume, kwa sababu kuna kanaume na mwanamume dume. Huyu ni dume huyu, pana kanaume ambako kanakimbia majukumu. Yatahammalu almas'uliyati alkabira, anapambana na majukumu makubwa makubwa. Wayatasadda laha bihazmin, na ana yaelekea kabisa popote pale mapambano hayo au majukumu hayo yatapatikana na anayaweza. Tatu, yamtaliku athiqata alaliyata, anajiamini, ni mwanamume mwenye kujiamini, yani uaminifu wa hali ya juu katika nafsi yake na katika mwili wake, katika kuchukua fitikhadhi qararatihi, katika kuchukua maamuzi yake. Nne, nashitun wa mutaharikun fil ghalib, mara nyingi sana ni mwenye kuwa na harakati, huwa hakai sana. Walahu mawaqifun mutaghayyira, na vile vile anakuwa yuko na mambo, hali zinazo badilika kulingana na hali, yani anabadilika kulingana na hali hiyo. Hali ikiwa laini na anakuwa laini, hali ikiwa ngumu na anakuwa ngumu kweli, yani anapambana. Sifa namba 5, insanun yatahalla fi taamulihi maa al-akharina binaw'in min arrazana wa taaqul, yani ni mwanamume ambaye anawavumilia watu katika maisha yao na katika kuishi yeye na wale watu. Vile vile ikitokea hali basi anapambana kwa nguvu na akili na busara na hekima. Sita, sifa ya sita ni mwanamume ambaye yajibu an yakuna yuhibbu an yakuna wasitata khairin, anapenda kila mara kukipatikana fitna, fujo, matatizo mahala, anaingilia mahala ambapo anajua hapa anaweza akasuluhisha kwa njia za kheri. Wayatawasatu liman yuhibbu lada al-akharina, na kama kuna mtu atamuomba huduma yote ile, kuenda kuzungumza na watu wamrudishie haki zake au wawasuluhishe, basi yeye ni wa kwanza kabisa. Na ya mwisho ni mwanamume insanun hassasun, ni mwanamume mwenye hisia kali. Wayatadayaqu bisur'ati min al-intiqadati tatawafuq, na vile vile ni mtu ambaye hapendi, anapata dhiki kuona kuna watu wana umana umana, wanachokonoana, wana chemshana chemshana katika njia zisizokuwa za halali. Lakini vile vile anapenda sana yale ambayo yanayomhusu yeye kupambana nayo. Haya kwa ufupi ndiyo mambo, au hizi ndio kwa ufupi sifa za mtu anaitwa Shaaban. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe wanamume wa sifa hizi, pana wanamume wa kuregearegea na wanamume wa kusema sema hovyo kama watoto wadogo au wasiofikiri, Tusiwe katika watu wanaokimbia masuhulia na majukumu, kupambana na jukumu lolote, hata ni kupita katika moto unapita kwa sababu tu lazima utimize haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.